Baba, nilipewaga 200,000 kwenye mirasi ya baba. Kwa hiyo nimenunua kabaiskeli niende shule, na nilikuwa natembea mwendo wa kilomita 15 kutoka Mwanuzi mpaka shuleni pale, ile shule ya sekondari inaitwa Mwanyaina. Sasa nimeona nichukue kabaiskeli ili nijiokoe. Roho Mungu anasema toa hako utengeneze kesho yako. Kanisa ni kubwa, lina watu wazuri wenye maarufu. Nikasema mimi nitatoa baiskeli. Huku roho inauma. Roho inauma. Ndicho nilicho nacho. Sasa ukiona leo Mungu anagusa watu wanakuletea, usifikiri ni simple. Kuna gharama ulishalipa. Kwa hiyo Nuhu akuokolewa kwenye safina hivi hivi, kuna gharama aliyokuwa ameshalipa ya miaka 40. Wanakula anasa, yeye yupo kwenye maombi. Wanafanya mambo ya kishetani, yeye anasema jamani, acheni dhambi. Wengine wanafanya mambo yasiyofaa, Nuhu amejilinda, anasema unajua miaka 40, unajua miaka 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe uliye mtakatifu, endelea kuwa mtakatifu ili Mungu atakapokuja akukute ukiwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wakati wa unyakuo upo karibu, saa yoyote, majira yoyote, mwana wa Adamu anakuja. Lakini hata kukuta tu, akukute tu umekaa, maombi hutaki, ibada hutaki, kumtolea Mungu hutaki, alafu nataka na wewe Yesu akija na mimi aninyakue. Au nyakuliwi? Wanaonyakuliwa ni wale wenye mchakato, wale wanaojilinda na dunia, waliosema dunia hakuna, hawakukosa ibada, hawakupenda kukaa kwenye ma TV kama kizazi hiki. Kaa kwenye mitandao ya WhatsApp asubuhi mpaka jioni. Mkija kanisani mnataka mtoke masaa mawili dakika 2 mmeshamaliza. Mnataka vile viibada vya express, vile viibada vya izeize. Hapo natakiwa upigwe neno. Na kuanzia wiki ijayo, mwezi huu naanza kuhubiri saa 5 mpaka saa 12. Ukae humu uombe, ulale, ugalegale. Ngoja tuingie humo, tuweke na vigae. Humu kidogo na wahurumiaga kwa sababu ya joto humu. Lakini mle itakuwa ni ibada saa 12 mpaka 12 jioni. Na siku ya Jumapili ufunge. Mbona matamthilia mnaangalia? Mbona masizoni mnaangalia muda wa kutosha? Lakini ibada, yani mpaka sasa hivi kuna watu wameshaanza kunikemea, maliza basi mzee. Anachowahi ni umbea na uhuni. Yaani kuna mwingine mpaka sasa hivi hata simu hajaizima. Yaani unakuta saa nyingine anaongea yupo ibadani huko anachat. Yaani udunia tu ndio umemjaa. Naye anataka anyakuliwe. Labda unyakuo wa Morogoro, unyakuo wa mbinguni ujue. Kwa lazima Nuhu anapata neema kwa sababu alijilinda. Hebu soma Mwanzo 6. Soma Mwanzo 6, 7, 8 pale kama sikosei.
Biblia inasema, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi.
usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gaili ya kwamba nimewafanya.
Sawa. Sawa.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Sikiliza, lakini Nuhu akapata neema. Umeenda mpaka mstari wa 8. Akapata neema. Sasa watu wanafikiri neema ilitokea tu. Sikiliza, neema ilitokea kwa sababu alikuwa na mchakato huko nyuma. Kuna watu nadhani humu umekuwa mkisikia habari za Moses Kulola. Alikuwa mhubiri. Kulola yeye alikuwa atumii nguvu, yani miujiza hii mnayoiona hiyo, wahuni hawa, wahubiri wahuni hawa wanaoangusha watu wanaanguka. Yeye mzee ilikuwa sio vya maigizo. Watu walikuwa mpaka wanaungwa, yani kama na viungo vimekaa havijakaa vinakaa. Itachukua muda. Sio kama tunamwabudu kwa sababu ni mwasisi wetu wa Injili, lakini yule mzee gharama yake ilikuwa ni nzito, miujiza ya kutisha, mabubu walikuwa wanazungumza, viwete viungo vinaungwa. Ilikuwa ni miujiza ya kawaida. Acha hivi miujiza vya siku hizi vya ukishalipua kapepo kakaanza kuzunguka, eti hapo ndo unaona wewe ni mhubiri sasa. Kanazunguka Kakifanya hivi kale kaklipu unakatengeneza, unakapeleka Channel 10, unarusha kutana na mtume na nabii mwenye upako aliyetumiwa na Mungu. Pepo, pepo. Hiyo ni ishara tu kwa waaminio. Yule mzee watu walikuwa wanafufuka. Soma kitabu chake. Lakini yule gharama